Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Kwa hivyo nafikiri ikiwa naelewa hii vizuri kwamba huku kuwatendea wengine jinsi ambavyo tungependa watutendee kunahusiana sana na kuwepo kwa mlango uliofunguliwa kwetu mbinguni. Kwa hakika tutatumia neno hili leo, kujitolea. Siku hizi tunalichukulia kana kwamba ni neno chafu. Kila mtu hutaka kujua kile anachoweza kupokea, sio kile anachoweza kutoa. Mtu kujifikiria yeye peke yake kunamaanisha kushughulikia matakwa yake peke yake, kuzingatia nafsi yake peke yake, kuwa na ubinafsi, kuona hahitaji watu wengine na kujishughulikia yeye peke yake. Sasa hebu rudie kile nilichosema siku ya Alhamisi jioni. Tunapozungumza kuhusu kutokuwa na ubinafsi, hatumaanishi kwamba usifanye kitu kamwe kwa faida yako wewe mwenyewe. Unahitaji kujifanyia mambo kwa faida yako. Usipofanya hivyo, hutakuwa mzima. Ni vyema kufanya mambo kwa sababu mambo hayo ni sahihi kufanya. Ni vizuri kujipatia baadhi ya vitu unavyopenda. Wewe hufanya kazi kwa bidii. Unahitaji kujitunza. Ni vizuri kucheka, ni vizuri kupumzika, ni vizuri kucheza. Tafadhali jitunze. Wekeza kwa faida yako wewe mwenyewe. Wekeza kwa afya yako. Lakini usijifikirie wewe peke yako kupita kiasi na uwe ni mtu mwenye ubinafsi. Kwa hivyo kama nilivyosema, daima tunapaswa kuwa katika hali ya usawa. Sasa tunahitaji kuishi maisha ambapo hatujaribu kujifurahisha sisi wenyewe, bali tunajaribu kumfurahisha Mungu. Hebu tuangalie Kolosai sura ya 1 mstari wa 10. Pengine niulize ikiwa kuna mtu hapa ambaye ana tatizo la ubinafsi. Ni watu wachache tu, basi. Nadhani baadhi yenu naona leo mtachoka. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa. Sasa hakuna shida yoyote katika kumwomba Mungu akupe kitu unachotaka, lakini ikiwa kile unachotaka au kile ninachotaka sio kile anachokitaka Mungu, basi hapo itabidi tutupilie mbali mpango wetu na kutoa mpango wa Mungu. Hata kama hauleti raha, hata kama unaumiza, hata kama unahitaji tujitolee, ni kujitolea kwa muda tu, kisha baadaye utapokea furaha kubwa zaidi. Je, kuna mtu hapa ambaye Mungu amekuwa akikunenea kuhusu kuachilia kitu fulani ambacho kina umuhimu sana kwako, lakini unajua kuwa Mungu anakuambia ukiachilie na bado hujaweza kufanya hivyo? Sawa, sasa unajua nini? Mafundisho haya ni yako leo. Wacha niseme kuwa Mungu hatabadilisha mawazo yake. Ni vizuri tugundue kwamba hatabadilisha mawazo yake, haijalishi utayapuuza kwa muda gani, yatasalia vivyo hivyo. Mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, kuwa na ufahamu wa ndani zaidi na mkamilifu zaidi katika Mungu. Daima kutenda yale yanayompendeza na kuwa na ari ya kumpendeza katika kila jambo. Sasa nataka kuwasomea hadithi fulani fupi inayoitwa Jinsi ya Kuwa na Huzuni. Ikiwa kuna mtu ambaye angependa kuwa na huzuni, naweza kumwambia jinsi ya kuipata. Fikiria kujihusu kila mara. Tumia neno mimi mara nyingi iwezekanavyo. Jitathmini kila wakati kulingana na jinsi watu wengine wanavyofikiria kukuhusu. Kuwa na hamu kubwa ya kusikiliza yale ambayo watu husema kukuhusu, na ikiwa sio yale unayotaka kusikia, kasirika. Tarajia kupongezwa na kila mtu. Kuwa mwenye kushuku watu. Kuwa mwenye wivu. Kuwa mwenye moyo mdhaifu na uwe mwenye kukasirika haraka. Usisamehe kama unapokashifiwa. Usimwamini mtu yeyote ila wewe tu. Sisitiza kwamba ushughulikiwe na uonyeshwe heshima kila wakati. Shurutisha watu wakubaliane na maoni yako kuhusu kila kitu. Nuna na ujionee huruma ikiwa watu hawana shukrani kwako kwa yale unayowafanyia. Usisahau kamwe yale mambo uliyowafanyia watu wengine, fikiria kuyahusu kila wakati. Lakini daima kumbuka yale ambayo watu hao walikosa kukufanyia.
Epuka kutekeleza majukumu yako. Daima lenga kujiburudisha mwenyewe na uwafanyie watu wengine kidogo iwezekanavyo. Sasa kitu nilichogundua nilipokuwa nasoma taarifa hiyo ni kwamba hivyo ndivyo nilivyokuwa kabisa. Yamkini hakuna hata jambo moja kati ya hayo niliyosoma ambalo halikuwa linanitatiza nilipoanza safari yangu na Mungu miaka 38 iliyopita. Na leo niko hapa tu kuambia kwamba hili ni suala muhimu sana. Tena Yesu alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Wakorintho wa pili 5:15. Alikufa ili atusamehe makosa yetu, alikufa ili tuende mbinguni, alikufa ili tuwe na uhusiano na Mungu, lakini alikufa ili tusiishi kwa ajili yetu sisi wenyewe. Kitu kikubwa zaidi ambacho Mungu ameniweka huru kutokana nacho ni mimi mwenyewe. Ni vizuri sana ikiwa siamki kila siku na kutofanya chochote isipokuwa kufikiria kujihusu siku nzima. Watu wanaojifikiria wenyewe ni watu wanaojidanganya wenyewe. Wataofikiria kwa kadri wanavyojifanyia mambo mengi na kadri watu wengine wanavyowafanyia mambo mengi ndivyo watakavyokuwa na furaha. Lakini kinyume cha mtazamo huo ndio ukweli. Luka 9:23 hadi 25. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajisahau yeye mwenyewe na matakwa yake, ajitoe mwenyewe. Kwa njia rahisi anasema, ikiwa unataka kunifuata basi ni lazima uache kujifikiria. Kisha ujitwike msalaba wako kila siku unifuate. Msalaba ambao Yesu anasema tujitwike sio majanga na magonjwa na dhiki yoyote unayoweza kufikiria. Unajua, wakati mwingine watu wanapopitia matatizo huwa wanasema, wajua, ni msalaba wangu na ubeba. Sasa huo si msalaba ambao Yesu anasema tujitwike. Ndiyo, huenda tukapitia mambo magumu, lakini alikuja kutupa ushindi dhidi ya mambo hayo. Msalaba anaotuambia tujitwike ni kufanya uamuzi wa kuishi bila ubinafsi katika ulimwengu ambao watu wanahitaji kumuona Yesu. Na Yesu ni upendo, Mungu ni upendo, sio kitu anachokifanya tu, ni jinsi alivyo. Mungu hutuonyesha upendo wake ili tuupokee, tuponywe na kisha tuache upendo usambae kwa wengine kupitia kwetu. Mungu hufanya kazi kupitia kwa watu. Kila wakati tunamwomba Mungu afanye hiki na afanye kile na asuluhishe tatizo hili na asuluhishe tatizo lile. Sijui kungetokea nini ikiwa tungeanza kuomba na tuseme, Mungu, naomba kwa ajili ya mtu huyu aliye na uchungu, na ikiwa unataka kunitumia, nionyeshe kile unachotaka nifanye. Kwa hakika leo nitatoa changamoto kwenu. Mwanze kuomba hivyo, kwa sababu utaona maajabu ukichukua muda wa kuomba Mungu awasaidie watu. Haitakugharimu chochote. Hata nahisi kuwa mtu wa dini sana napofanya hivyo. Lakini nikifanya kazi yenyewe na niseme, sasa Mungu, sijui, unajua, mimi sijui kama kuna kitu ambacho ungependa nifanye au la, lakini ikiwa ungetaka nifanye kitu, nionyeshe ni kitu gani na unipe neema ya kukifanya. Na wakati mwingine tunaangalia tatizo fulani na kutofikiria kuwa Mungu anaweza kututumia kwa sababu tatizo hilo ni kubwa sana kwetu tukiwa peke yetu. Lakini unajua hakuna makosa yote katika kuenda na kukusanya Wakristo wengine wanyonge na waliochoka ili waje wakusaidie. Nawaambia huwa tunakuwa na uhai tunapoona hitaji na tujaribu kulishughulikia. Roho Mtakatifu hutupatia nafasi nyingi za kuwaweka wengine mbele yetu ikiwa tu tutakuwa tayari kufanya hivyo. Hebu niwape mfano. Hii ilitokea kama wiki tatu zilizopita. Mimi na Dave tulienda ziarani huko Branson, Missouri kupumzika tu na kutazama baadhi ya maonyesho huko, na tulienda kwenye onyesho moja ambalo halikuwa nzuri sana. Kwa hivyo tayari nilikuwa na mpango wangu wa kuondoka baada ya dakika 30 wakati wa mapumziko. Na kwa hivyo nikamwambia Dave, nikasema onyesho hili ni mbaya sana, wacha tu, tunafaa tuondoke wakati wa mapumziko.
Naye akajibu, unajua, pia mimi nimekuwa nikifikiria vivyo hivyo. Kisha akasema, sihisi kana kwamba Mungu anataka tuondoke. Nami pia ni kama nilikuwa najua hivyo tayari, lakini sikuwa namtilia Mungu maanani jinsi inavyohitajika, kwa sababu unajua wakati mwingine unapotaka kufanya kitu unaweza kumweka Mungu kando haraka sana. Na kwa hivyo bila shaka unajua, nikauliza kwa nini tunafaa kukaa hapa? Naye Dave akajibu, nimekuwa nikitafakari kuhusu jambo hilo. Kisha akasema, unajua kama ingekuwa ni wewe na watu waondoke, akasema unajua jinsi unavyohisi mtu anaposimama na kuondoka unapohubiri. Kisha akasema nafikiri itamfanya hisi vibaya. Akaniambia nafikiri ni vyema tukae. Kwa hivyo mara moja nikajua kuwa alikuwa anasema ukweli. Unajua kuna kitu fulani kwenye Biblia kinachosema yoyote mtakayo mtendewe na watu nanyi watendeni vivyo hivyo. Sasa wiki chache zilizopita nilianza kujaribu kuishi kulingana na neno hilo na nikafanikiwa kwa saa kadhaa. Kisha siku iliyofuata nilazimika kuanza tena, na siku iliyofuata ningeanza tena, na Mungu huniletea maandiko hayo mara kwa mara, na nafikiri tuna vita vya kupigana, kwa sababu sidhani kuwa hata tumeanza kuelewa kiasi ambacho maisha yetu yangebadilishwa ikiwa tungefanya hivyo. Je, unajua hakungekuwa na matatizo katika ndoa ikiwa watu wangefanya hivyo? Hebu tuangazie Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa 7. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Maana yeyote aombaye hupewa, atafutaye hupata, na abishaye mlango hufunguliwa. Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu anatualika tulete mahitaji yetu kwake na hata tuwe kama kupe wanaomcha Mungu wakati mwingine. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Kwa hivyo mwaliko huu umewekwa wazi. Ombeni na mzidi kuomba, tafuteni na mzidi kutafuta, bisheni mlango na mzidi kubisha. Mungu ni mwema, anataka kukusaidia. Ikiwa utamuomba kitu fulani, hata kupatia kitu kibaya. Ikiwa unaweza kuwa baraka kwa watoto wako ingawa wewe ni muovu, basi Mungu atafanya zaidi. Amen. Mungu anaweza kufanya zaidi. Lakini sasa hii hapa ndiyo sehemu ninayotaka muone, mstari wa 12. Basi neno basi haingelikuwa hapo ikiwa yale tunayotaka kusoma sasa hayahusiani na yale tuliyosoma hapo juu. Basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Kwa hivyo nafikiri, ikiwa naelewa haya vizuri, kwamba huku kuwatendea wengine jinsi ambavyo tungependa watutendee kunahusiana sana na kuwepo kwa mlango uliofunguliwa kwetu mbinguni. Unaona, tungependelea kufikiria kuwa tunaweza kuwatesa watu na kutenda vyovyote tunavyotaka kutenda, kisha tunapokuwa na hitaji twende kwa Mungu na kumwomba atosheleze hitaji letu na tutarajie kwamba atafanya hivyo. Na Biblia inatufundisha vizuri sana kuwa ikiwa tumekasirishwa na tukose kuwasamehe watu waliotuumiza, basi Mungu hawezi kutusamehe wala kujibu maombi yetu. Na sijui hata kama tumeanza kuelewa jinsi ambavyo kuna Wakristo wengi sana wenye hasira. Yaani ni kama ugonjwa uliosambaa pakubwa. Sijawahi kufundisha katika mkutano wa aina yoyote kuhusu kukosa msamaha, hasira, ugomvi, machungu, na mwisho wa mahubiri niulize, ni wangapi kati yenu wanahitaji maombi katika masuala hayo? Siongezi chumvi. Sijawahi kuwa hata na mkutano mmoja nilipofanya hivyo na nikose kuona angalau 70% ya watu wakisimama. Na nitasema kweli, jambo hilo linanitatiza sana, kwa sababu kuna mengi ya kufanywa katika wakati huu tunaoishi, na Mungu anatuhitaji tuwe wakamilifu. Amen. Tunahitaji kuwa wakamilifu kabisa, tujazwe kabisa na nguvu za Mungu, na sio kuishi maisha haya ya ubinafsi ya kujifikiria tu na kutaka kupokea na kujifikiria sisi peke yetu kila wakati. Na unajua nini? Huenda usiwe hivyo kamwe, na naomba na kutumai kwamba wewe uko tofauti.
Lakini wakati mmoja mimi nilikuwa hivyo. Na ikiwa huhitaji ujumbe huu leo, nitajihubiria kwa sababu bado nahitaji mafundisho mapya ya kunikumbusha mambo fulani mara moja moja. Amen. Kwa hivyo ikiwa si kwa sababu nyingine, hili hapa ni hakikisho la kutusaidia kukaa kwenye njia inayofaa. Ombeni na mzidi kuomba, tafuteni na mzidi kutafuta, bisheni mlango na mzidi kubisha. Mungu ni mwema na anataka kuwabariki. Hivyo basi, yote unayotaka watu wakutendee wewe, anza kuwatendea vivyo hivyo hata kabla hawajakutendea. Hatufai kungoja hadi tutakapofanyiwa kitu kizuri na mtu mwingine ili tufanye kile kinachostahili. Mtu aliyekomaa zaidi ni yule anayetangulia kutenda mema. Amen. Unaweza kulazimika kumtendea mtu mwingine mazuri kwa muda mrefu kabla ya kupata matokeo mazuri. Lakini hata kama hutapata kamwe matokeo mazuri kutoka kwao, utapata malipo kutoka kwa Mungu. Je, mmenisikia? Hebu nirudie. Unaweza kulazimika kumtendea mtu mwingine mazuri kwa muda mrefu kabla ya kupata matokeo mazuri. Na hata kama hawatafanya kile unachotaka wafanye, usihisi kana kwamba juhudi zako zimetumika vibaya, kwa sababu una thawabu itakayotoka kwa Mungu. Mungu anatuahidi kwamba tutavuna kulingana na kile tulichopanda, na atakaporudi atarudi na thawabu na malipo yake. Mstari wa 13, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Sasa kusema kweli, ilikuwa ngumu kwa mwili wangu kuendelea kuketi kwenye onyesho lile, hata kama nilijua kwamba nilipaswa kufanya hivyo, hata kama nilitaka kuwa mtiifu kwa Mungu na nilikuwa nimeamua kufanya hivyo, singesubiri onyesho hilo likamilike. Unajua, eti kwa sababu tunamtii Mungu, hiyo haimaanishi kuwa miili yetu itapiga makofi na kufurahia kila wakati. Yaani hapa ndipo kusema kweli, kulingana na mimi, kuteseka kwa ajili ya Kristo kunapoingilia. Na hilo silo jina tunalopenda kutumia sana kanisani. Watu hawatakupenda sana ikiwa utazungumza sana kuhusu kuteseka. Na unajua, bila shaka kuna aina fulani ya kuteseka ambayo iligharimiwa na Kristo ambayo hatuhitaji kupitia. Lakini Biblia inasema kuwa ikiwa hatutakuwa tayari kuteseka mwilini kama alivyoteseka Yesu, basi hatutaweza kutembea ndani ya Roho na kumtii Mungu. Ni lazima tuwe tayari kutoa kile tunachokitaka mara nyingi, kwa sababu tunajua kuwa kitu hicho si kizuri kwa ufalme wa Mungu au kwa mtu mwingine. Sasa ningeondoka kwenye onyesho hilo, na yamkini ningeondoka kama si kwamba Dave alikuwa anasikiliza kwa makini zaidi kuniliko. Wakati mwingine mimi husikiliza kwa makini zaidi kumshinda, wakati mwingine yeye hunishinda. Hiyo ndio sababu mimi na yeye ni timu nzuri. Na unajua, wakati mwingine naweza kutaka kumuonyesha mtu ukali, lakini Dave atasema, nafikiri tunapaswa kumuonyesha huruma. Halafu wakati mwingine atasema, unajua jameni, huyo jamaa anahitaji kutoka barabarani, hajui kuendesha gari kabisa. Nami hujibu, tulia, usiwe hivyo, pengine hakukuona. Na kwa hivyo wakati mwingine ni vizuri kuwa na watu karibu na sisi wanaweza kutukumbusha ikiwa tunapotoka kidogo. Amen. Lakini naamini mara nyingi hivi ndivyo mambo yanavyokuwa kwetu. Hebu tuseme pengine ningeamua tu kuondoka kwenye onyesho hilo. Na unajua nini? Ikiwa ningeinuka na kuondoka, ningejua moyoni mwangu kuwa hicho hakikuwa kitu bora zaidi cha kufanya. Ningejua hivyo. Sijui ni mara ngapi kwa siku au kwa wiki ambapo sisi huhisi hivyo na kupuuza hisia hizo na kuendelea tu na kufanya kile tunachohisi kufanya. Nitawapa mfano wa ibada kanisani. Ni wangapi kati yenu wanajua kuwa sio jambo zuri sana kuingia kwenye ibada kama umechelewa na kuvuruga kikundi cha watu wengine wanaojaribu kumwabudu Mungu? Ni wangapi kati yenu wanajua kwamba kwa kweli si... Yaani mimi hushindwa kuamini kwamba mtu yeyote, wakati watu wameitwa kwenye madhabahu, wakati watu wanazungumziwa kuhusu wokovu wao, mimi hushindwa kuamini kuwa mtu yeyote anaweza kuinuka bila kujali. Nipishe, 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 nipishe.
Na unajua nini? Ndiyo, hayo ni mambo madogo, lakini kweli ni mambo madogo. Ni wale mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mizabibu. Na nafikiri kwamba ikiwa tutajifunza kuwa watiifu katika mambo hayo madogo, basi kwa kweli hatutakuwa na wakati mgumu kuwa watiifu katika mambo makubwa. Mambo hayo mengi ni mambo ambayo ni kati yetu na Mungu tu. Sio mambo ambayo utakwenda kwa mtu yeyote mwingine na kumzungumzia kuyahusu. Ni kujua tu kwamba Mungu anataka ufanye hivi au hataki ufanye vile, na kisha kwa sababu tu unampenda na unataka kumfurahisha, unafanya anavyosema. Na ikiwa kutii huko kutakukosesha raha, basi na iwe hivyo, ukose raha, bado utakuwa na hisia nzuri sana ndani yako. Kwa hivyo mambo yangelikuwa hivi kama ningeondoka katika onyesho hilo. Hata kama nilihisi kwamba haifai niondoke, inawezekana sana kwamba siku hiyo hadi pengine siku iliyofuata ningehisi kana kwamba sina furaha sana kama kawaida. Sijui tatizo liko wapi. Sijui ni mara ngapi tunajipata tukifikiria, sijui tatizo liko wapi. Ni vile tu niko katika hali fulani isiyo nzuri leo na sijui. Unajua, sijui hali hii inasababishwa na nini. Na isitoshe wakati mwingine tunaangalia huku na huko kisha tunaanza kumlaumu mtu mwingine. Sasa wewe hauko hivi na hauko vile na mengineyo. Na ni ajabu kile kinachoweza kutokea ikiwa tutakuwa waaminifu na tuanze kumwambia Mungu, ni nini kinanitendekea? Unajua, na useme naamini huenda nimetia sumu katika furaha yangu mwenyewe kwa ajili ya kitu kidogo kama kutomtendea mtu huyo jinsi ambavyo ningependa kutendewa mimi. Je, unafikiria nasema ukweli au pengine unasema hapana, hayo nayo sitayaweza? Kwa hivyo sikupanga haya mpaka leo asubuhi, lakini nilifikiri nitawazungumzia kwa dakika chache kuhusu kupanda na kuvuna. Biblia inasema kadri itakavyodumu nchi, majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma. Na kuna, hebu tuone, 1, 2, 3, 4, nina maandiko matano hapa kuhusu kupanda na kuvuna. Kwa hivyo hebu niseme kwanza kabla sijaangazia kwamba hiki ni kitu cha ajabu sana. Kitu hiki kuhusu kupanda na kuvuna hutupa nguvu nyingi sana. Na kusema kweli, ikiwa naweza kupata kitu kwa kukipanda katika maisha ya mtu mwingine, basi hiyo inanipa kiwango fulani cha udhibiti wa mahali ninakoelekea. Kusema vingine ni kwamba ikiwa nataka watu waanze kuonyesha urafiki kwangu, ninachohitaji kufanya ni kuanza kuonyesha urafiki. Biblia inasema ikiwa nataka Mungu anisamehe, ninachohitaji kufanya tu ni kumsamehe mtu mwingine anayenikosea. Ikiwa nataka kuhurumiwa ninapokosea, basi ninachohitaji kufanya ili kupata huruma hiyo ni kuwa mtu mwenye huruma anayeonyesha wengine huruma. Sasa sijui wewe, lakini mimi napenda udhibiti na nguvu. Na kwa hivyo jambo hili la upandaji wa mbegu linanifurahisha sana, kwa sababu hiyo inamaanisha ikiwa nataka watu wanipende zaidi, ninachohitaji kufanya ni kwanza kuwa mwema kwa watu hao. Jamani, jambo hili lote ni la ajabu sana, nafasi hii aliyotupatia Mungu. Mathayo sura ya 7 mistari miwili ya kwanza. Msihukumu, msihukumu, msije mkahukumiwa ninyi. Kwa kuwa hukumu ile muhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Hiyo haiwezi kusema kwa njia rahisi zaidi, sio? Ni wangapi kati yenu hawataki kulaumiwa na watu wengine kwa makosa yenu yote? Ni wangapi kati yenu ambao mngependa watu wengine wayafunike baadhi ya makosa yenu na kunyamaza na kutosema chochote kuyahusu? Sasa unajua nini? Njia bora ya kuvuna mambo hayo ni kwanza kuyatoa we mwenyewe. Uh-oh. Wacha niseme yote bila kusita. Nasafiri nje ya mji, nitarejea mwezi Agosti mwaka ujao na mtakuwa mmenisamehe kufikia wakati huo.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.